Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina. Leo tunaenda kutengeneza kuku aina ya KFC style. Kuku hawa watakuwa kama wale wa KFC, na ili kuweza kutengeneza kuku aina hiyo unatakiwa kwanza umarinate kuku wako kwa siku nzima. Labda kama utatengeneza jioni au kama utamarinate jioni, basi utaenda kutengeneza kuku wako kesho. Na vitu ambavyo utahitaji ili kuandaa kuku wako, na mimi hapa nitamarinate kuku wangu, nitakuwa nawaonyesha, alafu nitaweka kwenye friji kwanza kwa muda, baadaye tutarudi wakati naendelea kupika jinsi ya kumkaanga kuku mwenyewe. Kwa sasa hivi tunaenda kuweka kwenye viungo na kuweka kwenye friji. Tuangalie viungo ambavyo nitakwenda kutumia, jinsi nitakavyokuwa na vichanganya. Hapa nina bakuli na mchapo ambao nitakwenda kuchanganyia vitu vyangu na kuku. Kuku huyu nimekata ni mapaja na vipande vya juu ya mapaja. Sijataka kutumia kidari, lakini unaweza ukakata kuku wako mzima kama kawaida na ukatumia vipande vyote vya kuku kama kawaida. Na hapa nina maziwa kikombe kimoja, nina mayai matatu, chumvi, nina black pepper nimechanganya na pilipili nyekundu ya unga. Alafu hapa nina vinegar nyeupe ambayo nitakwenda kuchanganya pamoja. Kwa hapa ninaanza kwa kuweka maziwa, na hapa nitatumia maziwa ya kawaida ya ng'ombe, unaweza ukatumia au ya aina yote, ila hapa nakwenda kutumia maziwa ya almond kwa sababu inategemea kama una mtu ana allergy na maziwa ya ng'ombe, basi unaweza ukatumia maziwa mengine ya aina yoyote. Hapa natumia maziwa ya almond, ndio maana unaona kama sio meupe sana, lakini unaweza ukatumia maziwa ya kawaida kabisa. Nimechanganya na mayai yangu, nimeweka chumvi, viungo hivyo, nimekoroga. Na natumia vinegar kwa sababu sijapata maziwa ya buttermilk, lakini ukipata buttermilk unaweza ukatumia na usitumie vinegar, ila kama hauna buttermilk kuna maziwa kawaida, basi changanya na vinegar, maziwa yako yatakuwa kama buttermilk kwa baadaye. Nitatumbukiza kuku wangu humu, nitamwacha. Hapa nimetumia hii cling film kwa ajili ya kufunika, lakini unaweza ukatumia sahani yako ya kawaida kufunika kama hauna hii, wala usihangaike. Baada ya hapo kuku wako ataingia kwenye friji mpaka muda utakapofika utakapohitaji kumkaanga. Tutarudi. Haya, tumerudi tena. Kuku wangu tayari ndo nimemtoa kwenye friji, tayari ameshakuwa marinated vizuri. Na kuacha kuku wako kwa muda mrefu ndo utakapopata matokeo mazuri, kwa sababu kuku wako atakuwa juicy, hata kauka. Na pia unaweza ukamkaanga kwa hapo hapo, ukaweka kwenye unga nini kila kitu ukakaanga hapo hapo, lakini matokeo yake hayatakuwa mazuri, kuku wako atakuwa mkavu sana. Kwa hiyo ukiliweka kuku wako kama jioni akalala kwenye friji mpaka kesho, unapata matokeo mazuri sana, kwa sababu kuku wako atakuwa na juisi ndani, hatakuwa mkavu. Haya, hapa naenda kuandaa viungo vyangu ambavyo ni unga wa nje. Kama mnavyojua kuku wa KFC wanavyokuwa, ili kupata ile crispy skin ya nje, tunakwenda kuchanganya vitu vifuatavyo hapa. Nina unga wa ngano kama vikombe viwili, nategemeana na wingi wa kuku wako. Kwa hiyo usitake kupima vikombe viwili kama kuku wako ni kidogo ama ni mwingi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia unga. Hii hapa ni unga wa cornstarch. Cornstarch ni unga mlaini sana, uko kama poda. Ni kwa ajili ya kufanya iwe crispy. Inafanya kuku wako anakuwa crispy, ile ngozi ya nje. Kwa hiyo ni nzuri sana ukaweka pia. Wakati naendelea kuandaa unga wangu huu, nimeshaweka mafuta yangu jikoni, yanaendelea kupata moto. Unaweza ukatumia mafuta kiasi ya kutosha Funika kuku wako. Kwa vile kuku wangu wako kiasi hiki kama kuku mzima hivi, nimetumia kama lita 1.5 ambayo inanitosha kabisa. Na mafuta yapo jikoni tayari. Mafuta yasiyo ya moto sana ili kuku wako wasibabuke kuwa brown kwa nje kabla hajaiva ndani. Kwa hiyo mafuta yanatakiwa yawe na moto wa wastani. Alafu hapa nakwenda kuweka hii ni chili powder, nitaweka kijiko kidogo, black pepper kidogo, kama kijiko kidogo cha chai nusu, inatosha. Na chumvi huku kwenye kuku nilishaweka kidogo, kama kijiko kidogo cha chai, na hapa pia nitaweka kama kijiko kidogo cha chai ambacho hakijajaa sana. Kwa hiyo hapa narudisha kuku wangu kwenye mchanganyiko wa marination baada ya kutoa kwenye unga ili kupata crisps nzuri kwa nje. Kwa hiyo naweka tena humu, kisha narudisha kwenye unga mara ya pili. Nikitoa hapa ndo nakwenda kukaanga moja kwa moja. Kuku wako iko tayari kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo process hiyo nitarudia kama nilivyoonyesha kwamba unga, kuku anatoka anaenda kwenye, akitoka kwenye maziwa anaingia kwenye unga, alafu narudisha mara ya pili kwenye maziwa, mchanganyiko ule uliotumia kumarinate nayo, na unarudisha kwenye unga tena, alafu ndo unatoa tayari kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuweka kuku wetu jikoni kwenye mafuta ambayo yapo jikoni tayari.
Na kama mnavyoona kuku wetu yuko tayari, very crispy. Unasikia kabisa ngozi ya nje hiyo imekuwa vizuri, imekauka, na ndani anakuwa na unyevu, hajakauka kwa sababu ya kumloweka, na amefanana na kuku wa KFC kabisa kama mnavyoona. Usiende KFC kupoteza hela yako bure kwa kuku kwa kitu ambacho unaweza ukatengeneza mwenyewe. Kuku huyu amenigharimu tu hapa kama 20,000 mpaka 25,000, kuku amekuwa tayari. Yaani kuku unaweza ukapata 15,000, kuku mkubwa ukanunua unga wako kidogo. Ni matumizi madogo sana, umesha save hela. Ukienda KFC kuku huyu atakuuzia mpaka 70,000 na chipsi kidogo ambazo unaweza ukatengeneza pia mwenyewe. Wafurahishe watoto, wafurahishe familia yako, watengenezee kitu kizuri kama hiki mwenyewe nyumbani na kusave hela yako. Na kufikia hapa ndo tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kusubscribe. Sasa tumeshafikisha subscriber 13,000. Tuendelee kusubscribe kwa wingi ili tufike angalau subscriber 25,000. Na usisahau kushare na mwenzako na rafiki na jamaa. Share naye recipe nzuri kama hii na yeye afurahishe familia yake. Pia kulike, na nashukuru sana. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Nashukuru sana. Na kama una maoni, maswali, karibu kuuliza kwenye comment. Asante.
Hey, what's up guys? I hope you all enjoyed the video. Make sure to subscribe and leave a cheeky like. Adios!